Brass Band ya Chuo cha Mafunzo imepongezwa kwa kuwajali na kuonesha mashirikiano mazuri kwa taasisi zinazolea mayatima. Hayo yameelezwa na kaimu naibu kamishna wa Chuo cha Mafunzo SACP Daud Antonio Lusaga katika futari maalumu iliyoandaliwa na wanakikundi cha Brass Band ya Chuo cha Mafunzo iliyojumuisha mayatima kutoka Tabligh Markaz Fuoni, iliyofanyika katika ukumbi wa Brass Band makao makuu ya Chuo cha Mafunzo Kilimani, Zanzibar. Amesema ni vyema jamii kuwafariji na kuwapa mapenzi mazuri watoto mayatima bila kuwabagua katika mambo mbalimbali ndani na nje ya familia zao.
Brass Band wamekuwa na utamaduni huu mara kwa mara au kila mwaka, kila mwaka kutuandalia utaratibu huu wa kutuandalia iftari, na mwaka huu na mimi nimebahatika kuhudhuria katika shughuli hii. Nawapongeza sana Brass Band kwa mwendelezo wa utamaduni huu. Mwenyezi Mungu awazidishie walichotoa, Mwenyezi Mungu awaongezee.
Akitoa wito kwa waumini wa dini ya Kiislamu kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhan, amesema watoto mayatima wana ndoto kubwa na madhubuti katika maisha yao. Ili watimize ndoto hizo, jamii inatakiwa kuwapa mapenzi yaliyo bora kwao na maisha yao.
Ushauri wangu au nasaha zangu kwetu pamoja na mimi kwamba mayatima wanatutegemea sisi. Kwa hiyo tuwe na utamaduni au utaratibu wa kuwatunza mayatima na kuwasaidia mayatima.
Wakati huo huo, kaimu naibu kamishna huyo ametoa zawadi kwa watoto kwa ajili ya sikukuu ya Eid al-Fitr. Kwa upande wake, naibu makamu mwenyekiti wa jumuiya ya Tabligh Markaz Fuoni, ndugu Mwalimu Hafiz Jabu, amesema anamshukuru kamishna wa Chuo cha Mafunzo kwa umoja na mashirikiano mazuri anayoonyesha kwa jumuiya hiyo na kumwahidi kuwa naye bega kwa bega ili kuwalea na kuwatunza kwa lengo la kutimiza ndoto walizojiwekewa.
Mkuu wa jeshi hili katusaidia mifuko ya saruji, katusaidia kokoto, katusaidia mchanga. Najua hiyo yote ni mafunzo mazuri ya nyinyi mlokuwa mko chini yake. Kwa hivyo ni shukurani kupitia yeye pamoja na jeshi zima. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, basi nirudi tena kufanya shukurani zetu na msituchoke, kwa sababu huu ni mwaka wa tatu, mwaka wa nne mnakuwa mnaelekea huko pale Markaz na mnakuja kutuarifu ili angalau tushirikiane na nyinyi kwa ajili ya hii iftari.
Hii ni kawaida ya Brass Band ya Chuo cha Mafunzo Zanzibar kwa kila mwaka kuungana na watoto mayatima katika futari ikiwa na lengo la kuwapa faraja, kuwa nao pamoja kwa mambo mbalimbali. Mafunzo Online TV, habari kwa kina.